Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema hatua za mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura tayari zimeshaanza, ila kwa uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika Januari 13 na mwingine Februari mwaka huu utatumia daftari la mwaka 2015. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage amesema hayo leo katika mkutano uliokutanisha tume hiyo na wadau wa siasa jijini Dar es Salaam. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Huu ni mkutano uliowakutanisha wadau wa vyama vya siasa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kujadili masuala mbalimbali ikiwemo changamoto na sheria za uchaguzi kuelekea uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika Januari 13 mwaka huu wa kuziba nafasi za ubunge na udiwani. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anajitokeza mbele ya wanahabari na kusema kikubwa ambacho anasisitiza kwa viongozi wa siasa ni kufuata kanuni na sheria zilizopo.
Hili limekuwa ni tatizo kwamba viongozi wengi wa vyama vya siasa wamekuwa kwa kipindi cha chaguzi zilizopita wameshindwa kufuata taratibu za kisheria na za kikanuni katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayojitokeza katika uchaguzi.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo wametoa maoni tofauti juu ya utaratibu huo wa kuvikutanisha vyama vya siasa na Tume ya Uchaguzi.
Hili jambo lilipaswa kufanyika hata kwenye zile chaguzi zilizopita za kata 43 ambapo halikufanyika na kuna changamoto nyingi ambazo zilitokea katika kata 43. Tutajadiliana katika misingi ile ile ya kuheshimu kanuni na sheria, tutakosoa panapostahili kukosoa, tutapongeza pale ambapo wamefanya vizuri. Hawakuchelewa sana, hawakuwahi kwa wakati mzuri.
Ikitokea kwa bahati mbaya pengine kuna kata wameandikisha watu 5,000 lakini walikuja kupiga kura watu 3,000. Hii si kazi ya tume peke yake, ni kazi ya vyama vya siasa pia kuhamasisha watu kwenda kupiga kura. Kwa hiyo huwezi kuilaumu tume kwa jambo hilo.
Uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Januari 13 utahusisha majimbo matatu ya Singida Kaskazini, Songea Mjini na Longido na kata tano badala ya sita, kwani kata moja ya Kihesa mkoani Iringa mgombea wake amepita bila kupingwa, kwani hakuna mgombea mwingine aliyejitokeza katika kata hiyo. Uchaguzi wa mwezi Februari utayahusisha majimbo mawili ya Kinondoni na Siha na kata nne. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.